Na wakulima na wakazi wa kaunti ya Bungoma wamehimizwa kujihusisha na kilimo cha mazao yenye faida zaidi ili kuwawezesha kupata mapato bora. Wakazi wamehimizwa kufanya kilimo cha alizeti na njugu ili kuongeza mapato yao. Waziri wa Kilimo wa kaunti ya Bungoma, Herbert Kibunguchy, amesema soko la mazao hayo liko tayari na alizeti zina mahitaji makubwa hasa ya kutengeneza mafuta.
Sisi tunataka kuwahimiza wakulima wetu ingie kwa groundnuts na peanuts ndio tutengeze haya mafuta kusaidia watu wetu. Tukifanya hivyo, bei ya mafuta itakuja chini kabisa. Na sisi kama department tuna support huu mradi kabisa, na tunataka tutembee pamoja, tusaidie wakulima wetu, ndio wakulima wafanye value addition, wapate pesa mfukoni. Mwingine alisema pesa kwa M-Pesa.
To ensure that we have consistent raw materials, we figured it was good to have farmers grow the raw materials. That is how we began LOPAC. But it has grown into something different, something good that is very exciting for the West Bukusu, not only West Bukusu, but Kenyans at large and every farmer.